Nimeona kuna mwanamke pia kutoka nchini Kenya anasema na yeye pia alimkuta kama haya, alikuwa ana kipindi hiko alikuwa na mimba ya miezi 7. Ehe, alikuwa na mimba ya miezi 7 na mume wake kama siku 3 hivi alikuwa hajarudi nyumbani. Umeona eh? Kwa hiyo sasa ikabidi aanze atoke mitaani kwanza, akaanza kumtafuta sasa. Anazunguka na tumbo lake. Sasa baadaye akili ikamjia aende kwenye hospitali ya Kenyatta, ile hospitali ya serikali. Alivyoenda akaenda kule nini akamkuta. Tena yeye alimkuta mortuary amefariki.
Mm?
Ehe, amefariki. Nakumbuka pia alikuwa hii ni mimba ya mtoto wao wa pili, mtoto wake wa kwanza kuna mtoto mwingine wa kiume ambaye alishapata. Kwa hiyo hii ilikuwa mimba ya mtoto wa pili. Basi sasa alipokuta ule mwili ibidi apigie simu familia ya wanaume. Kapiga simu kwa familia ya wanaume, mwisho wa siku lawama zimemgeukia, umemuua ndugu yetu. Amekufaje? Si unanielewa?
Na pale alivyouliza au hakueleza, yani alivyouliza madaktari, madaktari walimwambiaje?
Hapana, hiyo sisi
Endelea bwana we.
umeelewa eh?
We endelea, unajua redio wakiona kima wanajua vipi Asha kapatwa na nini?
Bwana we, bwana we, bwana we.
Ehe.
Hiyo hakutuelezea pale. Lakini anachotuambia tu ni kwamba bora huyo kwake alikuwa yuko hai.
Okay.
Yule alikuwa amefariki kabisa, ni mwili maiti imekutwa hospitalini pale, imepelekwa huko.
My goodness.
Sasa sijui kama ni Samaria wema ama alikuja pale yuko hoi akafia pale, haijulikani.
Maskini.
Lakini kumbuka huyu ni mke mwenye ana watoto wawili, mmoja yuko tumboni, mwingine ameshampata, hajui kimemkuta nini mume wake, na yeye pia yuko kwenye huo mtanziko, ndugu tena anawapa taarifa.
I say. Alafu ndugu tena wanambebesha mzigo. Mm.
Basi njoeni to discuss. Unaanza kumpa lawama, sisi hatujui alikuwa mzima huyo, wewe unatuambia amefariki, hii ni juu yako. Umenielewa eh? Utu wetu uko wapi? Yaani binadamu.
Yeah.
Acha tu.
Bala, mimi nimeusikiliza huu wimbo nikasema kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba yani unakuwa upo katikati, lakini story inafundisha, na fundisho kubwa ni kuwa mkweli na muwazi kwa mwenzi wako, kwa mpenzi wako.
Naam. Ndio.
Kama unamuaga unasema baby, mimi naenda Kigoma, basi iwe Kigoma kweli.
Kwa kweli.
Unamuaga mpenzi wako kwamba hani, mimi nimepata safari ya kikazi Mwanza, basi iwe Mwanza kweli, kwa sababu yapo ambayo yanaweza yakatokea likakupata la kukupata, alafu sisi ukatuacha kwenye mtanziko tushindwe kuelewa la kujibu kwa nduguzo.
Basi iwe Mwanza kweli.
Kama kisa ulichotoka kusimulia hapo.
Yeah.
Sasa mimi ndugu zako nitawaambia nini?
Umeona eh? Naanzia wapi?
Na kama hawajielewi ama hawajitambui, yani watanirejeshea mimi kwangu kwamba wifu umemfanya nini kaka yetu, wakati huu mimi sielewi nini kilichompata kaka yenu.
Ndo hayo sasa. Lawama zitarudi kwangu.
Kwa hiyo tuwe wawazi, tuwe wa kweli, kwa sababu jamani, sio siri, kifo kiko mkononi.
Sijui ya.
Yaani hujui wakati wala muda, at any time wewe unaweza ukaondoka kwenye huu ulimwengu.
Yeah, tunatembea nacho. Ndio.
Yani hata kama ndo unaenda na mchepuko, basi hakikisha unaenda naye huko Kigoma ulikoaga. Wewe si unampenda sana, mbebe mchepuko wako, nenda naye Morogoro, nenda naye ukafaidi vizuri, kulikoni unaniaga mimi unaenda Morogoro, kumbe uko da hapa hapa, yani hapa hapa na mwizi zake 40 bu umebutuliwa, yani unaaibika, unaaibika. Sasa tukirudi kwenye kisa cha Bahati Bukuku, hii ndio mbaya zaidi, ndio mbaya zaidi, na hasa ndugu za mume. Yani na baadaye namna hekima ilivyotumika, wameaibika wote. Na ukiitizama ile video jamani, unao si ndo dada yake wa kwanza na mumewe, hatari.
Huyo mcheza segere, si ndio yule alivyoenda kuomba msaada akasema, "He, tushapanga ndio tutakusasambua leo hapa, mimi nitoe hela tena ile ile nikamtibie mtu ambaye sijui kama atapona, ndugu yake."
Ai, ai, ai. Jamani, jamani, yani sijui ndo dada yake wa kwanza bwana harusi au dada yake wa katikati, mimi sielewi jinsi anavyomjibu kwamba mimi ninaenda na hii.
Alafu huyo. Yani.
Kupe picha ndugu zangu, haya ni maisha. Kama unaamua kusaidia, saidia kwa kiasi unachokiweza, tena kwa kujiwekea, yani usijiachie sana, kwa sababu wakati likikukuta la kwako, na wewe ndugu zako unawajua, likikukuta la kwako hauna akiba, unakufa.
Yeah.
Kama Bahati asingejiongeza, yule mwanaume angekufa. Mimi nakwambia angekufa, ijapo namna aliyojiongeza ilikuwa liko nje ya uwezo wake. Na hii inanifundisha duniani, Usije ukasema mimi never, I will never do that.
Never say never. Never say never.
Yani sitokuja kufanya hey, over my dead body, over my dead body. Mimi,
Siwezi.
wewe siwezi kufanya hivyo.
Unajiapiza kabisa.
Unajiapiza na kujiapiza. Ndugu yangu, kuna mazingira yatakulazimu kabisa kwamba uchague kufa ama kupona. Mimi Bahati Bukuku katika hili kwa kweli siwezi yani siwezi, na nafikiri hata Mungu sijui kamuelewa, mimi sielewi.
Mi nimemuelewa. Kabisa. Kwa kweli, kwa sababu mwisho wa siku angemwacha yule afe, imagine nafsi yake ingemsuta kwa kiasi gani.
Hata Mungu kamuelewa. Kwa kiasi gani? Kwa hiyo jamani, kwenye maisha mimi wimbo unanifundisha never say never. Kamwe usije ukasema hapana. Kuna mazingira yatakupata.
Takulazimu tu, yani atakulazimisha tu.
Hekima itabidi itumike, maana kote kumebana, kote kumebana.
Alafu na hao ndo ndugu wa yule jamaa alilomkuta balaa, marafiki wa yule jamaa, lakini hawaoni uzito.
Ai!
Umeona? Alafu kuna Rita pia hii mila ya, kuna baadhi ya mila ambazo sio poa, lazima ziachwe. Umeelewa? Eti yule mtoto ni wa dhambi, anatakiwa apigwe mapanga. Kabisa jamani.
Sio kweli.
Kweli jamani.
Hiyo dhambi kaka yao ndo kasababisha, hawaoni.
Mbona kaka yao apigwe mapanga?
Kaka yao ndio chanzo cha tatizo.
Umeona eh?
Kule kote wanazika kule. Kule kote wamefanya kufikia.
Wewe sasa.
Wanaona huyu mtoto ndio kaleta nuksi kwenye familia. Lakini jambo lingine ambalo mimi najifunza, sawa, mazingira yanaweza akanipeleka kwenye wakati mgumu. Laiti yule daktari angekuwa na utu, matatizo yote haya tuliyoyaona yamejitokeza, na kuhakikishia, yani na kuhakikishia matatizo yote yaliyojitokeza, tukaona varangati wanafamilia kwa hiyo kuwaka na kumwakia yule wifi yao, mimi nakwambia yote yangeisha kama daktari angekuwa na utu.
Angemtibia, angepona, angelipwa baadaye.
Sasa ndo hicho tunachokililia sisi kwenye jamii, kwamba jamii jamani, turudi kwenye misingi ya utu. Anakwambia mume wangu akipona nitauza gari, tutalipa.
Tutalipwa.
Hutaki. Yaani wewe unachotaka, na ndio inaonyesha picha kwenye jamii namna ambavyo wanawake tuko kwenye mazingira magumu sana, kusema za ukweli. Yaani wanawake tuko kwenye mazingira magumu kweli kweli, na wanaosababisha haya mazingira magumu hawa hawa wanaume hawa ambao ni kaka zetu, ambao ni baba zetu, ambao ni mashemeji zetu, ambao ni mabosi zetu kwenye maofisi.
Ni hawa wanaume. Ni baba zetu.
Yaani wanakusababisha unakuwa kwenye wakati mgumu kweli. Kwani wewe dokta ungemtibu mume wa Bahati, yaani ungekosekana nini? Yaani nini? Yaani ungekipoteza?
Yaani ule utu tu, yani lingekugusa tu.
Yani kwa mfano utu
Ungechukua lile gari ukaliweka kwako.
ndio.
Huyu akipona, it's either liuzwe ile gari ama nini, nitalipwa pesa yangu.
Kwa hiyo unaona bora afe kulikoni wewe kujitoa kufanya kwa ajili ya kuokoa uhai. Kwa hiyo unaona bora afe, wewe tu umpate huyo mwanamke.
Ya sio ndugu yangu, anihusu.
I say, kwa kweli utu umepotea.
Sio ndugu yangu.
Na ndio maana tunasema sasa hivi tunapoleleana, tunapokuza watoto wetu, tuwakuze katika misingi ya utu ili kuepusha matatizo.
Yeah.
Sawa, huyu mwanaume kakosea, ni tamaa zake kweli kakosea. Sawa, ndugu na wenyewe pia wamekosea, ndio walikosea. Daktari ungeweza kuokoa jahazi. Kwa hiyo inakuonyesha nini? Yaani wewe mtu mmoja unaweza ukaja kuokoa matatizo 100. Sasa chagua, uokoe matatizo 100 ama waangamie hao 100 kwa sababu yako wewe, kwa nafasi uliyopewa. Tena ni daktari ambao unashirikiana na Mungu kwenye kuponya watu katika hii dunia.
Mungu. Na.
Utu jamani, wimbo unatuhubiria utu.